Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi la wananchi na mtetezi la wanyonge. Number one, kila mara tunazungumza tatizo la taifa la Kenya, na ni wazi aliyekuwa mshauri wa serikali Justin Muturi, aliyekuwa waziri pia ndani ya serikali ya William Samoei Arap Ruto, Justin Muturi pia amekubali kufungua roho. Na hizi ndio jambo ambalo tunazungumzia kila siku ya kwamba this is not a government. Hii ni kampuni ya watu kunyofolewa mali zao. Ya kwamba kama Muturi anasema kwamba kuna deal ambayo ilikuwa inafaa kuwekwa signature ya kubenefit Mheshimiwa Rais kama yeye kama William Ruto zaidi ya bilioni 100 na nje ya Turuki, ni jambo la fedheha, ni jambo la uchungu sana. Mimi nataka kuambia Wakenya mahali imefika ni sisi wenyewe tutakao komboa taifa letu ya Kenya, kwa sababu the way things are now, hakuna mahali chochote ambacho tutakalopokea kwa mkono ya Mheshimiwa William Ruto. Ruto ameenda milimani, akifika kule ile gari ambayo imebeba kigingi za stima inapeperuswa, then ikitoka ikienda, hiyo gari inasunguka milima Kenya gari moja na kigingi ya stima. The same same vehicle linasunguka na transformer ambayo imezinduliwa kule Nyeri, inaenda tena kuzinduliwa Murang'a, the same same vehicle. So hakuna miradi wowote tutakalopata chini ya uongozi ya Daktari Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hii nataka kuambia Wakenya, uchaguzi waja mwaka 2027. Ni jukumu letu kama wananchi kusimama kuleta reform ya taifa la Kenya. Wala Mheshimiwa Ruto, broad-based government haitawahi faidia Mkenya wowote kwa namna yoyote, kwa sababu nia na mbinu zao imeshagunduliwa. Rigathi Gachagua ameondolewa. Mheshimiwa Rais akataja kwamba Rigathi alikuwa anataka zaidi ya kima bilioni 10 mambo ya kumobilize jamii ya Mlima Kenya na kumfanya kurudi kuchaguliwa katika kwenye duru ya pili ama muhula wa pili mwaka 2027. Mambo ambayo kulingana na mimi kama Mkenya ni uongo, ni jambo la utapeli, jambo la fedheha, jambo ambalo haina msingi wowote. Kama ni mambo ya kunada viongozi, Rais William Ruto anajua kunada viongozi kushinda kiongozi wote hapa Kenya. Kama kuna mtu anajua kununua viongozi hii Kenya ni Mheshimiwa Rais William Ruto. But sidhani kama Gachagua anaweza sema pewe bilioni 10 wakati ako ndani ya serikali ambayo kuna tenda mingi ambayo imeshinda zaidi ya bilioni 10 ambayo William Ruto anadai. Mheshimiwa Geoffrey Gachagua angekuwa serikalini hadi mwaka 2027 anaweza pata pesa mingi kushinda hiyo bilioni 10 ambayo Ruto anadai, ambayo Gachagua alikuwa anataka kwake. So ni jambo la uongo, jambo la fedhea. Mimi na believe yale Mheshimiwa Mandrigiji anazungumza kwamba Ruto anatumia mali zetu vibaya ya kujilimbikizia na marafiki zake, ila Mkenya anabaki akihangaika. Muturi anazungumza kwa sababu mwanawe alikuwa abducted na serikali lao. Akizungumza yeye ndiye anangatuliwa. Wale ambao wanafanya kitendo haya bado yumo ndani ya serikali, wanakaa kitako, wanapiga makofi kwa sababu nia yao ni kufanya wakuwe tajiri, wananchi wakuwe maskini. Mimi nataka kuambia Kenya, yale Justin Muturi anazungumza ndio reality na ndio jambo ambalo tunafaa kuzungumzia kama Wakenya, ya kwamba usidanganywe. Mheshimiwa Rais, mimi kulingana mimi mpiga kura, kulingana mimi mliposhuru, Mheshimiwa Dr. William Ruto is a one term president. Iwe liwalo, hiyo tutamuotoa kulingana misingi ya uchaguzi, sio misingi ya vurugu, sio misingi ya fitina. Shida ya Mkenya ni William Ruto, ila sio viongozi wa UDA wala sio viongozi wa Kenya Kwanza. Shida yetu ni Rais William Ruto ndiye ameshindwa kufanya maendeleo ambayo tulimchagua kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya atekeleze kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ruto anapanga akienda Luo Nyanza. Na hii nataka kuuliza jamii ya Luo Nyanza. Ruto alizindua kabla hata tukuje na broad-based government, akipelekwa na Kinowalo kule Lake Kanyabolo, Kisumu County. Mambo ambayo ilikuwa nafaa kufuga fingerling ya samaki. Hadi wa leo hii tulipata madhamini, pesa ya mdhamini ikaliwa. Lake Kanyabolo hakuna hata choo ambayo imechimbuliwa na imejengwa kule Lake Kanyabolo. Hadi wa leo almost 2 years and a half down to line, hakuna chochote. So ni jambo hipi Mheshimiwa Ruto atafanya kama Lake Kanyabolo kule Kisumu County imeshindwa kujengwa na kutekelezwa jinsi Mheshimiwa Ruto alituahidi kabla wafanye broad-based government? So mimi nikizungumza, nazungumza kwa yale Ruto, yale vitu ambavyo amezinduliwa. Alizindua Lake Kanyabolo, imekwama. Mdhamini aliweka pesa zake, haipo hadi wa leo. Mimi nataka kuambia Mkenya, Iwapo unashangilia Ruto kwa sababu kiongozi wako yumo ndani ya broad based government, wewe ni ng'ombe na wewe ni mtu mjinga sana, kwa sababu kiongozi wako anashiba. Wewe kama mpiga kura ambao wewe mchemsha ngoma unapiga makofi na wewe unakufa ukienda kwenye hospitali. Hakuna dawa. Kenya sasa tuko na mtindo ambao unaitwa bora hospitali, bora matibabu. Hiyo ni mtindo ambayo Mheshimiwa Ruto yuko naye hapa nchini Kenya. Jambo la pili ambayo inafanya tunampeleka William Ruto nyumbani ni jambo la elimu. Sasa tuko na bora elimu, sio elimu bora. Hiyo ndio Ruto ambaye anaweka hapa Kenya. Bora elimu, bora mtoto wako ameamka asubuhi, ameingia kwenye darasa, kama mwalimu yupo, hajafundishwa, amefundishwa, Ruto hana haja wala hatashughulikia mambo ya elimu ya Kenya. Huyo ni William Ruto. Jambo la tatu, mambo ya kufund university education.
Yes.
Mambo ya capitation ya elimu na mambo ya mkopo ya university ambayo Ruto amekuja na new funding model ambayo imeshindwa wananchi kumudu gharama ya new funding model ambayo inanifanya tunampeleka nini William Ruto nyumbani.
Model. True, true mjukuu. We reject.
Hatuko hapa kwa misingi ya kupiga kelele, tuko hapa kwa misingi ya kurekebisha uongozi wa taifa. Hayo ndiyo masuala matatu ambayo inafanya William Ruto anaenda nyumbani 2027.
Kabisa.
Hatuwezi kuwa na bora matibabu, tunataka matibabu bora hapa Kenya.
Yes.
Hatuwezi kuwa na bora elimu, tunataka elimu bora hapa Kenya.
Elimu bora.
Hatuwezi kuwa na bora funding, tunataka funding bora kwa wananchi.
Funding
Kama Ruto amesoma na hii HELB ambayo ilikuwa na kina Kenyatta, imekuwa na kina Moi, why William Ruto akiingia kwa serikali anabadilisha, kisha anatuambia sasa yeye ndiye amejua yeye ni maskini, anataka kubadilisha mambo ya funding ya university. We are reject new funding in capitals letter kwa William Ruto.
model.
Hayo ndio masuala ambayo inafanya mimi kama mlipa ushuru, mimi kama Mkenya ambaye nategemea public school and public university, ninamfanya namrudisha William Ruto 2027 nyumbani, aenda akalima kuku zake na aenda akachunga mfuko zake, kwa sababu sisi hatuna biashara na William Ruto, kwa sababu William Ruto ana interfere na maisha wana Kenya. So tukiwa hapa tuko na misingi kamili, si ya kwamba tumelipwa, si ya kwamba tunapiga kelele. Tumejua sababu maalum ambayo inafanya tunamrudisha William Ruto nyumbani. Tukizungumza William Ruto is a one term president, we have full evidence, full capacity ambayo tunasema kwamba William is a one term president.
Kabisa. Evidence. Yes, yes. President.
Kwa sababu gani?
Yes.
Kenya shida ya ajira ambayo nikiongeza masuala ya tano ya kwamba Ruto ameinterfere na mambo ya ajira kwa vijana. Vijana wamehitimu hawana kazi. But Ruto anatuambia kwamba amepata kazi kule kwa wazungu. Wewe ulipo shuru Ruto aibe, ama ulipo shuru Ruto azidi kukuweka kwa mfuko, na sisi tunapelekwa wapi?
Mwere kwa mjengo.
Kule nje kwenda kuosha umbwa na kuosha nyoka na kuosha wazungu. Ruto anakula pesa yetu. Hiyo tunasema kwamba tuna reject Ruto na tuna reject kazi ya Ruto. Lazima tupewe kazi Kenya yetu ambayo tunalipo ushuru. Ruto hawezi danganya mama yangu, adanganye baba yangu, adanganye shosho yangu. Mimi pia Ruto anidanganye.
Tena kuja kudanganya.
Mimi sio mjinga Ruto.
Never, never bwana.
Kama ulidanganya baba yangu, mimi huwezi kunidanganya.
Yes.
Nimesomeshwa, nimejua yale ambayo unazungumzia na yale ambayo unafanya.
Yes. Yes.
Ruto must go. Hiyo ambayo tunazungumzia kama Wakenya.
Hapo tumekanyaga.
Kwa sababu lazima kijana wa Kenya akuwe na kazi.
Yes.
Lazima kijana wa Kenya kuwe na kazi hapa Kenya, sio Kenya kwa wazungu. Mimi silipo ushuru kwa wazungu, nalipo ushuru nje ya Kenya ambayo ni capital city jijini Nairobi, Kenya.
Kabisa.
So William Ruto, jipanga na marafiki zako, broad-based government tumereject na muende nyumbani tukijua kwamba we want job in our country, not abroad.
Yes. Yes. In our country, our people are dying outside there.
Mimi sio mzungu. Hapa hapa.
Yes.
Mimi siwezi kubali kubebwa niende nikufe Saudi Arabia.
Yes.
Siwezi kubali niende nikufe Qatar.
Yes.
Siwezi kubali niende kule Gulf huko Yemen.
Gulf. Kabisa.
Niko hapa.
Hapo mtu.
Kama Ruto anataka tupee kazi, my friend William Ruto, ondoa wazee kwa serikali, ajiri vijana.
Yes, eka mavijana kabisa.
Kama unataka kuchaguliwe.
Hapo umeongea mjukuu. Hakuna
Kama unataka uajiriwe ama unataka kuchaguliwe, ondoa wazee.
eka mavijana.
Mtu ambaye amekuwa governor miaka 10, mwingine amekuwa mbunge miaka ngapi, mwingine amekuwa from 1942 hadi leo bado anasumbua kwa serikali.
Yes.
Na kuna maendeleo.
We are reject William Ruto. Kenya ni nchi yetu na hapa hapa ndio tunapata ushuru. Wewe kama unajipanga na wazee, my friend, 2027 things are different in the ground.
Home is home. Home ni nyumbani.
Home is home na home is the best. So unaenda kulima kuku na kufuga kuku kule nyumbani. Hapa tunataka kazi bora, elimu hizo ambayo unatuambia bora elimu, na tunataka bora matibabu, na tunataka ajira bora.
Sio elimu bora. Yes.
Asanteni sana, Mungu awabariki.